Lakini pia nilienda kule kwa ajili ya kujifunza vitu vya ngozi. Unajua nimekuwa nikisifiwa sana na ngozi nzuri na rangi nzuri. Kwa hiyo nikasema kwamba nataka kujifunza natural. Yani kuna mafuta ya natural ambayo natumia na aloe vera. Nikapata connection kwa nikaenda kule Kenya kujipanga. Kwa nikawa naishi na sehemu ya watu ambao mimi sikupenda yale maisha. Nilitamani kwamba naenda Kenya na apartment yangu na kila kitu. Kwa hiyo nikasoma lakini nasoma kwa shida kwa sababu nilikuwa niko sehemu ambayo siko comfortable. Mi kuishi na mtu, mi maisha yangu yote nimezoea kwamba naishi kwangu, umeona, naishi yani na wafanyakazi wangu na maids na walinzi na nini, naweza nikatoa. Lakini sasa huko kwa free, huwezi kufanya vitu yani vingi ambavyo unatakiwa kufanya. So nikasema niache shule, nirudi nijipange, then nitarudi nitakuwa na apartment, nitasoma kwa miezi 6, then nitarudi nitafungua kampuni yangu kwa ajili ya kutoa mafuta kwa wale watu walioathirika na ngozi. Unajua kuna wadada wengi ambao unaweza ukamuona ameathirika na ngozi kabisa, yani kwamba huku ni mweusi, ni ngapi ngapi, unajua, yeah, vitu kama hivyo. Yani nimekuwa kimya kwenye mahusiano kwa sababu watu labda niliozoea kudate nao. Mimi najua nilikuwa naamini zamani kudate maskini ndio unaweza ukawa na true love, lakini kumbe unaweza tu ukawa unasema kudate maskini ni true love, lakini sio true love. Labda ni kujipotezea wewe maisha yako au kujipotezea ndoto zako na vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo nikaona kwamba vile vitu vimeniumiza. Ambaye ananiheshimu, ni mtu mzima, ananipenda, ananisaidia katika maisha, kwa sababu mimi ni fighter kidogo. Ndo kitu ambacho, kipaji ambacho nimepewa. Hata kama niwe na mtu ananipa shilingi ngapi, ananipa kiasi gani, lakini mimi ni fighter kwa upande wangu. So nilipopata mtu ambaye ananiheshimu, ananipa kile ninachokihitaji, labda kama na project yangu anaweza akanisupport katika moja au mbili tatu, umeelewa. Lakini pia ni mtu ambaye sio wa mitandao. Unajua unaweza ukadate mtu ambaye sio wa mitandao. So yeah, nilikuwa single lakini no, hapana. Ndoa yangu ipo kwenye mafanikio sana, kwanza maisha, then kama itatokea yeye alio nini, kwa sababu ni mtu ambaye ana mke. Kwa kama ni mtu ambaye atani support, atanipenda kutoka moyoni, na unajua mimi nilizoea sana kudate maskini nikiamini kwamba wana mapenzi ya kweli. Yeah, kwa hiyo kama real na vitu vingine vitatokea, it's okay, lakini mimi ndoa sijaweka kipaumbele sana.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.